Leo ni siku maalum sana, ni siku ya uzinduzi wa kisima cha maji ya urejesho. Ni ufunuo maalum sana huu ambao utakwenda kurejesha furaha katika maisha ya watu. Maji haya urejesho yatakuwa ni maji maalum sana yaliyotamkiwa, na ni maji ambayo yatasababisha watu kufunguliwa vifungo sugu, watu wataponywa magonjwa sugu, watu watarudishiwa nyota zao, watu watarudishiwa ndoa zao. Miujiza ya aina zote itafanyika. Jambo hili linafanyika leo na kindi itakuwa endelevu, na maji haya ni kisima maalum sana. Hata Biblia inatuambia maneno machache ikizungumzia habari ya kisima. Baada ya Yesu kumpaka mtu alipopakwa tope za macho katika kitabu cha Yohana, Yesu alimwambia nenda Siloamu ukanawe. Naye alipoenda kunawa alirudi anaona. Hivyo kisima hiki ni kisima maalum sana cha maji ya urejesho. Kuna maono watu yamepotea, kuna watu wamepofushwa kiroho, kuna watu wamepofushwa kiuchumi, kuna watu wamepofushwa kwenye huduma, kuna watu wamepofushwa kwenye ndoa. Lakini kupitia maji haya watu watanawa, wataona. Watu wataona biashara zitainuka kupitia maji haya. Watu wataona faida zinarejeshwa, mitaji inarejeshwa. Hata vitu ambavyo vimeibiwa kichawi vimechukuliwa kwenye ndoto, vimechukuliwa katika ulimwengu wa roho. Kupitia maji haya kutakuwa na miujiza ya aina zote. Kumbuka, jambo hili ni jambo la kiungu, ni jambo la kiungu kabisa. Nawe ndugu msikilizaji, nichukue nafasi hii kukukaribisha katika madhabahu ya urejesho, lakini pia unaweza ukajipatia huduma hii. Kumbuka, usisahau kwamba maji haya hayauzwi, hayauzwi, yanapatikana bure kabisa. Ni imani yako na kuja ili uweze kuona. Unaona watu hawa, msikilizaji unayenisikiliza na unayefuatilia tukio hili, unaweza ukajipatia huduma hii. Ikumbukwe kwamba maji haya hayauzwi, na kwa sababu Mungu hajatupa vitu ili tuweze kuuza, lakini hatua yako ya imani itakupatia majibu yako. Unaweza ukatufuatilia ukafika kwa ajili ya kupata baraka kubwa kama hii. Mungu wa mbinguni anaenda kurejesha mambo makubwa kwenye maisha yako. Ataenda kurejesha ndoa yako iliyoibiwa. Ataenda kurejesha afya yako iliyoharibika. Anaenda kurejesha kupitia maji haya. Kuna watu maono yatarejeshwa. Kuna watu ndoto za kiungu zitarejeshwa. Kuna watu biashara zitarejeshwa. Kuna watu huduma kubwa zitarejeshwa. Lakini pia kuna watu ambao ni wanasoma, wengine wamesoma lakini hawaoni kupenya, hawaoni mlango, hawaoni kwa sababu kuna upofu fulani wa kiroho. Lakini kupitia maji haya ya urejesho, watu watanawa, wataona. Tongotongo za kiroho zitaondoka, kila ukungu wa kiroho utaondoka kupitia maji haya. Nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe ambaye unazidi kunifuatilia. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, na Mungu wa mbinguni anaenda kutenda mema kwako. Amen.